Wakati ule Hassan Mohamed Dalali Field Marshal. Tulikaa chini tukaona kuna haja siku moja katika mwaka lazima wana Simba wote nchi nzima wakutane. Sasa tukalianzisha hilo tarehe kama hii ya 2009, mimi nikiwa madarakani kama katibu mkuu wa Simba na mwenyekiti wangu akiwa Hassan Dalali. Lakini kinachonipa furaha zaidi ni kwamba wana Simba wamelipokea wazo langu na tamasha la kwanza lilifanyika 2009 mpaka leo ni mwaka wa 14. Kwa hiyo mimi niwashukuru wana Simba na nasema nawapenda na naipenda Simba. Kwa hiyo si jambo langu, limekuwa ni jambo la Simba Sports Club. Japo mimi ndio mwasisi na mzee Dalali.
Kwa maneno machache, hebu mzungumze Hassan Dalali kwa vijana wadogo ambao tufahamu. Hebu mzungumze na kwa dakika moja.
Ndio. Wapo wenye viti, nitatoa na mfano mwingine wa mzee Dalali. Hawakupata sana kufika shule, lakini vichwa vyao vinafanya kazi vizuri. Ni tofauti na mimi ambaye nimeenda shule vizuri na sasa hivi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza tena shule. Sababu shule mimi ni hobby. Mimi kwenda shule nimerudi chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza shule. Lakini viongozi kama Dalali ambao Mungu amewajalia kipaji ni wachache mno. Tulifanya kazi vizuri na matunda yetu ndio haya, na sio haya tu, ndio tulioweka rekodi ya Simba kumaliza ligi bila kufungwa hata mechi hii. Ligi nzima hatukufungwa. Na draw zilikuwa hizi. Raundi ya kwanza draw moja, raundi ya pili draw moja. Kwa hiyo tumeiheshimisha Simba na hatuhitaji malipo. Malipo tutalipwa na Mwenyezi Mungu.
Mzee Mwina, wewe unaifahamu vizuri Simba yako. Pengine Simba unaiona hivi sasa, unaiona ikiwa tayari kuelekea kutetea yale mataji ambayo alipoteza msimu uliokwisha na kufanya vyema michuano ya kimataifa.
Hebu tuwape muda. Mchezo mmoja hautoshi. Kwa sababu wametoka kwenye pre-season, mazoezi magumu, kocha amewatengeneza fiziki, kisaikolojia, tekniki na taktiki. Kwa hiyo tusubiri viungo vikunjuke, baada ya mechi mbili tatu tutaona tunaweza kusema chochote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Upo tayari kufanya lolote Simba ipate mafanikio eh?
Chochote wakati wowote. Yaani kama Simba nataka ubingwa wa Afrika afe mtu. Yaani Babra aweke bovocha buku tu anaambie kafe mahala fulani. Simba iwe bingwa.